Kuna kikombe gani? Kuna walimu kule juu.
Wale jamaa wanakuvisha hadi kofia wanakuuzia. Ukiondoka nayo mzee.
Kuna jamaa nani alienda alikuwa kodi taxi anaenda airport.
Ambayo tumelenga kukutana tuangaliane usoni angalau, lakini pia tupate nasaha za wazee wetu. Kamati ya maandalizi, nawashukuru sana kwa kufikia hapa tulipo sasa hivi. Naomba Allah awalipe heri.
Amin.
Lakini pia naomba niwashukuru wote mliokubali mkaitikia mwaliko wetu. Najua kipindi hiki ni kipindi sasa ambacho kina mambo kibao, hasa kwa mashehi. Ni kipindi ambacho watakiwa kufikia maumini katika nafasi au vituo mbalimbali au sehemu mbalimbali. Niwashukuru sana Sheikh Shamsi, kushukuru sana. Tunajua ratiba yako, lakini pamoja na ratiba hiyo wamekubali kuungana nasi siku ya leo. Nashukuru sana. Lakini pia mashehi mbalimbali nawashukuru sana pamoja na majukumu. Najua sasa hivi kuna kwenda kuswalisha tarawihi, kuna kwenda kutoa nasaha, kuna kwenda vituo vya redio, lakini mmekubali mkaitikia wito wetu. Jazakumullahu khair. Kwa nini tuliamua kuwa na siku hii ya leo? Sisi kama viongozi tuliona ni muhimu tukutane na wadau mbalimbali, walimu na wasiokuwa walimu, isipokuwa kwa wale ambao wameomba udhuru. Lakini pia tuna wawakilishi wa taasisi ya Dhinurain, tunao katibu mkuu mwenyewe tunaye hapa, tuna meneja wa redio Sheikh Abdulkarim Mushana, tuna mkuu wa kitengo cha kile kinaitwa nini kule, alafu ni mwenyekiti wa kamati ya Qur'ani mkoani Sheikh Mudathiru Yeyota. Lakini pia tuna mzee wetu hapa, mzee wa kazi nyingi, mzee Shabani Kayoka, tuko nao wote kama amewatambulisha. Tunao pia kwenye kamati ya shule tunaye Sheikh Abdurrahman Bobu Seth ambaye ni mwenyekiti wa kamati kwa upande wa sekondari, lakini pia tuna ndugu Musa Bakari pia ni mwanakamati kwa upande wa sekondari. Tunaye Brother Faizi pia ni mwanakamati. Tulikuwa tumealika Mama Nzoa hakuweza kufika, lakini tulimwalika pia na Ukhti Sofia Ahmed pia ni mwanakamati, lakini naye hakuweza kufika. Kwa hiyo hapa tulipo tumekutana wadau mbalimbali wa shule za Ummu Salama. Naomba nichukue nafasi hii ya kuwashukuru wote kwa kuja kwenu. Naomba Allah kila mmoja amlipe lile analolitaka likiwa lema kwake. Pia nifikishe salamu kutoka kwa mkurugenzi wa shule ndugu Ahmed Salim. Ameniomba nifikishe salamu zake kwenu. Amesema alitamani aungane nasi lakini hakuweza. Kwa hiyo salamu zake kwenu, anawatakia mfungo mwema mwisho, alafu anawatakia Idi Mubaraka. Tunawashukuru sana, naomba Allah awalipe kila laheri. Tunaomba siku nyingine pia tukiwaomba kufika, mufike kama mlivyofika siku ya leo. Baada ya kusema hayo, leo sio siku ya kutoa speech na muda umeenda. Naomba moja kwa moja kama nilivyoambiwa nimuombe Sheikh Abdurrahman Bob Saif aje atupe nasaha fupi. Wabillahi taufiki.
Alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ndugu zangu katika imani na nyote mliofika hapa, kwanza nichukue fursa hii kwa niaba yenu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza ndugu zetu walimu, uongozi mzima wa shule ya Ummu Salama kwa namna ambavyo wanatupa ushirikiano, lakini haukuishia ushirikiano katika siku za kawaida. Hata leo wakati huu wa mwezi huu mtukufu wameweza kutuunganisha tukae pamoja na kuweza kupata iftari ya pamoja. Ningependa niwahusie na kuihusia nafsi yangu, bado tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala.
Bado tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudumu katika mazuri ambayo tuliokuwa tunayafanya katika mwezi huu, kama huu mfumo wa kukaribishana, mfumo wa kuhurumiana na kusaidiana. Huu ni mfumo ambao wanatakiwa Waislamu wadumu nao. Kwa inshallah na kuombeni inshallah tuendelee kudumu na tumuombe Allah tudumishe katika hali mpaka mwisho wa uhai wetu. Na ndio hasa mfumo wetu wa maisha, kwamba tuondoke tukiwa katika hali ya kwamba bado tukiwa tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna ila wa antum muslimun. Tusife ile tumekuwa nani? Kwa hiyo kama tusife tukiwa tu Waislamu, manake tunatakiwa kudumu katika ibada, kwa sababu hatuna dhamana ya kwamba tutafikia mwezi wa Ramadhani ujao labda ndio tutakufa katika Uislamu wetu. La.
Kisha muda huu niwashukuru kipekee mlioandaa hafla hii. Pia nishukuru uongozi wa The Nurain na uongozi mzima wa shule za Ummu Salama. Kama walivyoongea wenzangu kwamba tulikuwa katika mwezi mtukufu, tumebakiza siku chache, basi tuendelee kutenda mema. Tuendelee kumcha Mungu, tusiangalie tu kwamba ucha Mungu ni muda ule tu wa mwezi mtukufu. Tuendelee kumcha Mungu siku zote, kwa sababu hakuna ambaye anajua ataondoka muda gani na ataondoka vipi. Kwa hiyo tukae katika matayarisho ya kuondoka muda wote. Lakini la mwisho, kwa kuwa tumeambiwa tuongee kwa ufupi, niwakumbushe watumishi wangu wa shule za Ummu Salama. Tupo mwanzoni mwa mwaka, tunajipanga na taaluma. Niombe kila mmoja asimame vizuri katika majukumu yake. Asisubiri akumbushwe na mkuu wa shule, asisubiri akumbushwe na mkuu wa idara. Shule za private zinajitangaza pale ambapo matokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo niombe walimu na watumishi katika shule hizi tufanye kazi, kwa sababu usiseme kwamba ninafanya kazi tu kwa sababu ya mshahara. Kufundisha pia ni ibada, kwa sababu unamtoa mwanafunzi katika hali ya kutokujua anakwenda katika hali ya kutambua mambo mbalimbali. Lakini la pili, unatangaza CV yako mwenyewe. Ukitoka hapa ukaenda shule nyingine, shule ilikuwa inafanya vizuri, basi kule umetangaza jina kwamba mtu atakuchukua kwa sababu umetoka katika shule ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Tusifanye tu kwa ajili ya lengo moja, kwa ajili ya kipato, tufanye kwa ajili pia ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kwa nafasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tunapokuwa tumealikwa katika iftari kama hii, tuwaombee dua wale ambao wametualika kwa kuambia aftara indakum as-saimun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaikum al-malaika. Sasa msemi amin.
Amin, amin, amin.
Dua nzito sana, wale chakula chenu waliofunga na watu wema na malaika wawatakie wawaswalie malaika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni dua nzito, tunawashukuru, hatuna cha kuwalipa. Kusema kweli iftari ilikuwa mashallah, yani tamu nzuri, na mimi nilikuja jana hapa nilidhani mwaliko ni jana, kwa mimi nikaaga nyumbani kwamba naenda kufuturu Ummu Salama. Nimeswali maghrib pale, sasa nazunguka humu naona hakuna dalili yoyote ya iftari. Simama madarasani nini? Nikasogea mpaka pale, Mwalimu Swai ndo akaniokoa, akaniambia Sheikh, sasa hizi unafanya nini hapa? Sasa nimekuja kufuturu. Sasa kesho bwana, sio leo. Kwa hiyo ikabidi turudi spidi nyumbani kwa sababu niwahi kufuturu. Watu pamoja, wanafunzi, walimu, wafanyakazi, wadau wa shule, viongozi, tukafuturu kama hivi katika mazingira kama haya, inajenga roho ya mapenzi na mshikamano baina yetu. Ndugu zangu na saa zangu mimi kwenu, nadhani Sheikh Abdurrahman katoa, sina haja ya kuzungumza mengi, lakini tujue kwamba tupo katika masiku matukufu sana. Yaani usiku wa jana, usiku wa leo na usiku wa kesho. Haya ni masiku ambayo naweza nikasema ni fainali katika mwezi wa Ramadhani. Kuna vitu Allah amevificha ndani ya masiku haya. Ni tufanye ibada binafsi kwanza, Ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao una fadhila kubwa kuliko miezi 1000, takriban miaka 83 na nusu. Mtu usiku huo akiupata, kwa maana akiwa katika amali za kheri, basi Allah anamlipa fadhila kama vile amemwabudu miaka 83 na nusu. Ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tusione kwamba tumemaliza Ramadhani, bali sasa hivi ndio tunaitafuta Ramadhani yenyewe na fadhila zake. Kwa hiyo tuzidishe ibada za usiku, kusoma Qur'ani, kufanya adhkar na mambo mengine. Lakini vile vile tuelewe kwamba ndio masiku ya kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Na mimi niwaombe ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, familia ya Ummu Salama, shule yetu ina changamoto nyingi na nyinyi mnazifahamu. Hii ni fursa ya kuiombea shule. Allah Subhanahu wa Ta'ala ifanyie wepesi katika majukumu yake, iweze kusimama vizuri na itimize wajibu wake vizuri wa kuelimisha vijana wa Kiislamu.
Amin.
Juhudi kubwa zinafanyika, lakini juhudi za kibinadamu. Sasa tumkabidhi na Mwenyezi Mungu naye aweke mkono wake katika zile juhudi ili atuvushe katika hali tuliyokuwa nayo twende katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini jingine, mwezi wa Ramadhani umetufundisha moja katika somo kubwa sana ni subra na uvumilivu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba staff wote wa Ummu Salama waendelee kuwa na subra na uvumilivu na dhana njema ili tuweze kufanya kazi vizuri kama tulivyohusiwa na mtaalamu wetu pale kwamba matokeo ni kitu muhimu sana katika shule zetu. Na matokeo chanzo chake kikubwa ni timu ya walimu kufanya kazi kwa bidii na juhudi na kujitoa ili kuweza kuleta matokeo mazuri, na hatimaye hizi changamoto ambazo zipo tunaweza tukazikuta zimekuwa ni historia katika siku moja.
Alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Allahumma rizqna rizqan wasi'a wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma la taj'alna dhanban illa ghafarta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma la taj'alna dhanban illa ghafarta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Allahumma sahhil lana kulla mimma nurid wa najina mimma nakhaf. Allahumma sahhil lana kulla mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.